Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, ninakukaribisha kwenye mwongozo wa maombi haya ya Anza Mwaka na Bwana, na leo ni siku yetu ya tisa. Leo ni siku yetu ya tisa. Tumekuwa tukiombea mwaka huu. Kumbuka tuko kwenye maombi ya mfungo kwa ajili ya kuombea mwaka huu, na ni maombi ya mfungo wa siku 30 kwa ajili ya kuombea mwaka huu 2025. Na lengo letu ni ili tumuone Mungu akitubariki na Mungu akifanya mambo makubwa kwenye mwaka huu kuliko miaka mingine yote. Kumbuka mwezi huu wa kwanza ni mwezi wa kuomba, ni mwezi ambao tunapaswa kutamka na kuutabiria mwaka, kuutamkia mema mwaka, kutamka baraka kwa ajili ya mwaka huu na kumwambia Mungu kile ambacho tunataka Mungu atutendee kwenye mwaka huu. Hatuwezi kuanza jambo lolote pasipo maombi. Kwa hiyo na mwaka huu pia hatuwezi kuanza pasipokuwa na maombi. Ndio maana kila mwezi wa kwanza tunakuwa na maombi ya mfungo wa siku 30 kwa ajili ya kuombea mwaka huu. Yesu Kristo kabla ya kuanza huduma yake alienda akafunga siku 40 na ndipo akarudi akaanza huduma, na hiyo ilikuwa inatuonyesha kwamba huwezi kufanya jambo lolote bila kuwa na msingi wa maombi. Maandiko yanasema misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Mwaka huu msingi wake ni Januari. Msingi ni kile kitu ambacho juu ya msingi lazima kuwe na vitu vingine. Unajua nyumba inashikiliwa na msingi, kwa hiyo unapoona msingi umeharibika na hiyo nyumba kuna siku itaanguka. Gorofa zinaweza kuwa 10, lakini kama msingi ni mbaya basi hizo gorofa zinaweza kuja kuanguka siku moja. Kwa hiyo tunapozungumza Januari tunazungumzia lango la mwaka, tunazungumzia lango la mwaka wa 2025. Na kwa sababu hiyo Januari ni msingi kwenye mwaka huu. Kama ni msingi kwa sababu ni mwezi wa kwanza, juu yake ndipo kuna miezi mingine 11, lakini msingi wa mwaka ni Januari hii. Kwa hiyo kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kwa maana kwamba kama tukishindwa kupata uelekeo wa kiungu, kama tukishindwa kupata neema ya Mungu, kama tukishindwa kuanza pamoja na Mungu safari hii, maisha yetu yanaweza kuwa magumu sana kwenye mwaka huu wa 2025. Lakini maandiko yanaweka wazi kabisa, Musa alizungumza na Mungu kwenye kitabu cha Kutoka 33 ule mstari wa 15 kwamba uso wako usipokwenda pamoja nami usituchukue kutoka hapa. Ilikuwa ni mwanzo wa safari yao, na akaona amwambie Mungu kwamba Mungu asipokwenda pamoja nao hawataweza kwenda. Kwa hiyo na sisi tunapoomba kwenye maombi haya ya Anza Mwaka na Bwana, lengo lake ni kuhakikisha kwamba uso wa Bwana unakwenda pamoja nasi kwenye mwaka wa 2025. Agenda yetu ya leo sasa. Agenda yetu ya leo tunaipata kitabu cha Zaburi ya 32 ule mstari wa 8. Zaburi ya 32 ule mstari wa 8, Biblia inasema, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Mtu wa Mungu, hii ni agenda muhimu sana ya kuomba kwa ajili ya mwaka wa 2025. Haya ni maneno ambayo Mungu anasema. Mungu anasema kwamba nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Nitakushauri jicho langu likikutazama. Mambo manne ambayo Mungu anazungumza hapa. Jambo la kwanza, nitakufundisha. Mungu awe mwalimu wako, Mungu awe mwalimu wetu kwenye mwaka wa 2025. Kwa hiyo tunapokwenda kuomba leo, hebu mwambie Mungu, nakuomba unifundishe wewe, na kuomba uwe mwalimu wangu kwenye mwaka huu wa 2025, mwezi huu wa kwanza mpaka mwezi wa 12, pale unifundishe, useme na mimi, uwe mwalimu wangu, uwe ni mwalimu wangu. Lakini jambo la pili ambalo tunaomba hapa, anasema nitakuonyesha njia utakayoiendea. Umewahi kufikiri kumuomba Mungu akuonyeshe njia ambayo unatakiwa kupita kwenye mwaka huu wa 2025? Ziko njia ambazo tunatakiwa kuzipita ili kuelekea kwenye baraka zetu, kuelekea kwenye hatima zetu, kuelekea kwenye mafanikio yetu. Lakini Mungu anasema nitakuonyesha njia. Maandiko anasema Yesu ni njia ya kweli na uzima. Lakini nataka ujue pia, kama ulimwengu huu wa mwili, ili mtu ufike mahali unapokwenda, lazima kuna njia ambayo unatakiwa upite ili hiyo njia ikufikishe pale ambapo unaenda. Kama ukikosea njia unayoenda, unayopita, huwezi kufika mahali unapoenda. Ulimwengu wa roho kuna njia ambazo hizo njia zinatupeleka sisi kwenye hatima yetu. Kwa hiyo kuna connection, kuna kitu kwenye ulimwengu wa roho ambacho, yani kuna njia ambazo zinafunguliwa kwenye ulimwengu wa roho ambazo tunatakiwa tuzipite kwenye ulimwengu wa roho, upite ili uweze kufika kwenye hatima na kwenye baraka zako.
Maandiko yanasema nitakuonyesha njia. Bila shaka hazungumzi njia za macho ya damu na nyama. Hizi njia za macho ya damu na nyama tunazijua, hatumhitaji Mungu kuja kukuonyesha kwamba kutoka Dar es Salaam kwenda Kilimanjaro unapita wapi. Wewe unajua kwamba unaweza ukapita Bagamoyo Road ama ukapita Chalinze, unajua kabisa kwamba njia ya kutoka hapa Dar es Salaam kwenda Dodoma napita wapi, unajua. Kwa hiyo anaposema nitakuonyesha njia utakayoiendea, anazungumza zile njia ambazo hatuzioni kwa macho ya damu na nyama. Kuna mahali unapita, kuna mahali ambapo unatakiwa upite, baadaye unasema namshukuru Mungu kwa kuniruhusu kupita katika njia hii. Kwa hiyo nina maombi yangu kwa Mungu kwamba 2025 Mungu akakuonyeshe njia ambayo unatakiwa upite. Mwezi wa kwanza huu ukapite kwenye njia sahihi, lakini mwezi wa pili ukapitishwe kwenye njia sahihi, mwezi wa tatu Mungu akupitishe kwenye njia sahihi, mwezi wa nne Mungu akuonyeshe njia unayotakiwa kupita, na mwezi wa tano Mungu akuonyeshe njia ambayo unatakiwa kupita, na mwezi wa sita Mungu akuonyeshe njia ambayo unapaswa kupita, mwezi wa saba Mungu akuonyeshe njia ambayo unapaswa kupita, mwezi wa nane Mungu akuonyeshe njia ambayo unapaswa kupita, mwezi wa tisa Mungu akupe neema ya kuiona njia ambayo unatakiwa kupita, mwezi wa 10 Mungu akuonyeshe njia ambayo unatakiwa kupita, mwezi wa tisa Mungu akuonyeshe njia, pamoja na mwezi wa 11 na mwezi wa 12. Miezi yote hii 12 Mungu akakuonyeshe njia ambayo unapaswa kupita. Jambo la tatu ambalo linazungumzwa kwenye huu mstari, anasema nitakushauri. Anasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri. Mungu anasema nitakushauri. Hebu muombe Mungu awe mshauri wako kwenye mwaka huu. Yako mambo mengi ambayo unapaswa kufanya maamuzi katika maisha yako. Maisha yetu yamejawa na maamuzi. Maisha tunayoishi leo ni matokeo ya maamuzi yetu ya jana. Kama ukiamua vyema, maandiko yanasema ukiamua vyema utapata kibali, lakini usipoamua vyema hutapata kibali. Kama tukiamua sahihi, manake yako maamuzi ambayo unatakiwa kuyafanya mwaka huu, ambayo hayo maamuzi yataleta matokeo makubwa kwenye maisha yako miaka 10, miaka 20, miaka 30 ijayo. Lakini hayo maamuzi unayafanya mwaka huu. Kama ukikosea leo maamuzi, ukakosea kufanya maamuzi, utajikuta maisha yako yote yameharibika. Kuna mtu unatakiwa kuamua biashara gani ufanye mwaka huu. Kuna mtu unatakiwa kuamua ni mwanaume yupi aishi na wewe. Kuna mtu unatakiwa kuamua ufunge ndoa na mke gani, ufunge ndoa na mwanaume yupi. Kuna mtu ambao unatakiwa kuamua kwamba nifanye kazi wapi. Mtu mmoja akaniambia, mtumishi, nimepata kazi mbili, niende ipi niache ipi? Yani ni maamuzi ambayo unatakiwa kufanya. Walifika mahali Ibrahimu alikuwa mahali na Lutu, akaambia amua unaenda kukaa wapi, amua unaenda kuishi wapi. Kuna mtu anatakiwa kuamua asome nini. Kuna mtu anatakiwa kuamua anasoma kozi gani mwaka huu, anatakiwa afanye hayo maamuzi ya kwamba atasoma kozi gani. Kuna mtu anatakiwa afanye maamuzi kwamba nitafanya biashara gani mwaka huu. Una mtaji wa milioni 2, milioni 3, milioni 10, 20. Unatakiwa kufanya maamuzi kwamba hiyo biashara gani utafanya, uweke hizo pesa. Kama ukiwa na wrong choice ya biashara, pesa zako zitapotea. Kama Mungu hataingilia kati kwenye aina ya maamuzi ambayo unayafanya mwaka huu, unaweza ukaharibu maisha yako kabisa. Tunaweza tukaharibu maisha yetu kabisa. Kuna mtu anatakiwa afanye maamuzi ya kununua kiwanja, ananunua wapi kiwanja? Kuna mtu anatakiwa kufanya maamuzi ya kulima mwaka huu, anawaza afanye kilimo cha aina gani. Sasa Mungu anaweza akawa anataka ulime mahindi, wewe unataka kulima matango. Mungu anataka ulime matikiti maji, wewe unataka ulime ndizi. Sasa unaweza ukaona jinsi ambavyo maisha yetu yamejawa na maamuzi. Kila siku tunafanya maamuzi, na maamuzi tunayoyafanya ndiyo ambayo yanaleta matokeo yetu. Wengine wanafanya maamuzi kwa ajili ya watoto wao, mwingine anatakiwa afanye maamuzi kwamba anatakiwa kuzaa mwaka huu, kuwa na watoto. Kuna mtu anatakiwa kufanya maamuzi ya kuacha kazi, kuna mtu anatakiwa kufanya maamuzi ya kufanya kazi. Sasa kuna mambo mengi ambayo yanahitaji maamuzi kwenye maisha yako. Hayo maamuzi ambayo unatakiwa kufanya, hebu ruhusu Mungu akushauri. Mungu awe mshauri wako mkuu. Tunafahamu kuna washauri wa rais, kuna washauri watu mbalimbali. Kama rais anawashauri na Mungu anasema atakushauri wewe. Nataka nikuombee 2025 Mungu akawe mshauri wako. Hebu tuombe hayo maombi. Mwambie Mungu, nakuomba uwe mshauri wangu mkuu kwenye mwaka wa 2025. Usiniache mahali popote ambako napaswa kufanya maamuzi, nikafanya maamuzi nikiwa mwenyewe. Kumbuka watu ambao mpo kazini, wengine ni mabosi, wengine ni viongozi. Hayo maamuzi ambayo utakayoyafanya mwaka huu yanaweza kuwaumiza watu wengine, yanaweza kuwaliza watu wengine. Unaweza kufanya maamuzi yakawa furaha kwa wengine au yakawaumiza wengine. Lakini swala la msingi ni kwamba, je, unafanya maamuzi yaliyo sahihi mbele za Bwana? Kwa hiyo Mungu Akiwa mshauri wako atakusaidia nini ufanye, nini uongee kwenye mwaka wa 2025. Hebu tumwambie Mungu tu kwa dakika chache kwamba Mungu, ninakuomba unipe neema na uwe mshauri wangu 2025. Lakini kitu cha nne ambacho anakizungumza hapo, anasema jicho langu likikutazama. Jicho la Bwana likutazame 2025. Jicho la Bwana likatutazame kuanzia Januari hii mpaka Disemba. Jicho la Bwana likakutazame. Jicho la Bwana likaitazame ndoa yako. Jicho la Bwana likatazame watoto wako. Jicho la Bwana likatazame elimu ambayo watoto wako wanasoma. Jicho la Bwana likatazame biashara zako. Jicho la Bwana likaitazame afya yako. Jicho la Bwana likatazame hiyo kazi, na Mungu akusaidie na kukuongeza na kukuzidisha. Maandiko anasema jicho langu litakutazama. Kwa hiyo kumbuka amesema atatufundisha. Jambo la pili akasema atatuonyesha njia tunayopaswa kuiendea. Jambo la tatu akasema atatushauri. Jambo la nne akasema jicho lake litatutazama. Tumuombe Mungu mambo haya manne. La kwanza tumwambie Mungu tunakuomba uwe mwalimu wetu 2025. Jambo la pili tumwambie Mungu tunakuomba utuonyeshe ile njia tunayopaswa kupita 2025, tusipite kwenye njia zetu. Jambo la tatu tumwambie Mungu ya kwamba tumwambie Mungu ya kwamba kwenye mstari amesema nitakushauri. Tumwambie Mungu atushauri yeye. Lakini jambo la nne tumwambie Mungu kwamba jicho lake litutazame. Mwambie Mungu atazame watoto wako. Mwambie Mungu atazame mashamba yako, jicho lake likatazame mashamba, likatazame mifugo yako. Jicho la Bwana likatazame safari mbalimbali ambazo utakuwa nazo kwenye mwaka huu. Mungu akikutazama, jicho la Bwana likitutazama, tutakuwa salama, kwa sababu yeye ni mwalimu wetu tayari. Yeye atatuonya, atatuambia njia ambayo tunatakiwa kupita, na kumbe bado yuko tayari kututazama na kutuongoza, na jicho lake liko tayari kututazama wakati wote, na hiyo ni baraka kubwa sana. Hebu kila mmoja aende mbele za Mungu kuomba maombi haya kwa mzigo kabisa na kwa kumaanisha. Omba mambo hayo manne. Mungu nifundishe katika 2025. Naomba uwe mwalimu wangu, na kuomba jicho lako linitazame, na kuomba uwe mshauri wangu, na kuomba unionyeshe njia ambayo ninapaswa kupita. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu, na Mungu akuinue. Nikupe namba ya simu ambayo tunaweza kukuunga kwenye group letu la WhatsApp ambalo lina maombi maalum haya. Maombi haya yanatumwa kwenye group, na wakati mwingine kwenye group hili tunakuwa tuna maombi maalum kwa ajili ya watoto na familia zetu kwa ujumla. Nikupe namba ukanitumie ujumbe. Nitumie ujumbe kwenye WhatsApp namba hii ambayo ni 0752966389. 0752966389. Tuma message kwenye WhatsApp. Lakini kama unatufuatilia kwenye YouTube channel yetu ya Ukombozi wa Familia, nisaidie kufanya mambo matatu. Jambo la kwanza, na kuomba usubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Ukombozi wa Familia. Gonga hiyo kengele, bonyeza hiyo kengele ili uwe mwanafamilia wa huduma hii. Lakini jambo la pili, na kuomba ushare, utume ujumbe huu kwa watu mbalimbali. Ni njia kubwa sana na mojawapo ya wewe kutangaza habari njema. Tuma ujumbe huu kwenye magrupu mbalimbali, watu wasikie ujumbe huu, utawasaidia. Lakini jambo la tatu, na kuomba nisaidie kucomment hapo, andika tu kwamba Bwana naomba unifundishe, Bwana uwe mwalimu wangu 2025. Andika jicho la Bwana linitazame mwaka huu. Andika tu kwamba Mungu ndio mshauri wangu 2025. Niandikie kwamba Mungu nionyeshe njia ya kupita, Bwana anionyeshe njia ya kupita. Nitajua kwamba tayari umesikia na umejiconnect pamoja nasi. Mungu akubariki na Mungu akuinue. Tukutane kesho kwenye siku ya 10 ya agenda ya maombi yetu ya mfungo wa siku 30. Ulikuwa nami mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme wa huduma ya ukombozi wa familia. Nakutakia baraka na neema na kibali cha Mungu. Mungu akakulinde mwaka huu na jicho la Bwana likakutazame. Bwana akawe mshauri wako na macho, na Bwana akakuonyeshe njia unaopaswa kupita, na Mungu akawe mwalimu wako. Kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Amen.